That is why inakuanga Radio Maisha damu. Mi ni fan wa Radio Maisha.
Bila shaka inasalia kuwa radio zaidi radio, na kama hujui ni kwamba leo tumefikisha miaka 15 rasmi.
Yeah. Absolutely. Yeah. Miaka 15 ya utangazaji bora, sio? Inapendeza zaidi na tunazidi kusema kwamba shukran sana kwako wewe shabiki shakiki ambao umesimama nasi toka ile siku ya kwanza tunaenda hewani hadi leo tungali tuko hewani. Mchango wako ni muhimu sana ise, na tunasema kwamba shukran sana, nazidi kuwa nasi katika safari hii ya utangazaji. Maisha Sherehe Friday kwenye 1 and 2s, of course tuko na DJ Genius upon the mix kwenye MIC. I go by the name The Dog, kwenye Kifukumo.
Nzula Makosi, na kama ilivyo desturi, every Friday tunakuwa na wageni ndani ya studio.
Na oh yes. Oh yes. Bila shaka tuko na wageni wetu, tuko na Jonathan Makori na kuna Sami Kiprop. Hawa ni jamaa ambaye wanatumia picha ama wanatumia kamera kueleza story. Unajua Nzula, wanasema kwamba story unaweza eleza ukitumia maandishi, unaweza eleza story ukiongea vile tunaongea sasa hivi, unaeleza story, si ndio?
Kweli.
Lakini pia unaweza ukaeleza story ukitumia picha, sio?
Kupitia picha.
Na katika karne ya leo watu wanapenda selfie, watu wanatengeza reels, watu wanatengeza video fupi zile ambazo zinatembea zinasambaa, lakini pia ukiangalia ulimwengu unaenda kukua, kuna sasa hivi simu ambayo inaweza fanya kazi ya picha, yeah.
Yeah. Yeah.
Si ndio?
Kabisa. Kamera.
Kamera, si ndio? Kazi ya camera phone.
Camera phone. The first thing, by the way, and you know, like in our line of work, kitu cha kwanza unauliza, hata utaka kujua mambo ya sijui space, we will deal with that later.
Yes. Yeah. Yes.
You ask, how is the camera?
Camera lenses zinakaa vipi?
Yeah, because I mean, dunia mahali imefika sasa hivi, everything has to be recorded.
Yeah. Yeah. Absolutely.
The food you eat, the clothes you wear, where you've traveled to.
Ehe. Ehe. Ukienda place nzuri.
Sasa
Tuko na Sami Kiprop. Wacha tuanze na Sami. Sami, mambo vipi my brother?
Salama sana. Asante kwa kunikaribisha.
Uko fiti kabisa?
Nashukuru sana ndugu yangu.
Naona unameremeta, Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia, tuseme nini?
Watu wakilia uchumi, wewe unasema uchumi gani?
Maharage ndugu yangu anasaidia.
Nakula maharage. Alafu pia tuko na Jonathan Makori. Mambo vipi bro?
Naam, nashukuru sana, tuko salama kabisa, tunafurahia kuwa
Ehe. Ehe. Ndani ya Radio Maisha. Kwanza wewe ndio umeona umekuja na bonge la kamera.
ndio hiyo sasa.
Bro,
kamera iko na mpaka kofia hii.
hiyo ni kofia ama hiyo nini?
Ama, what do you call that?
This is just hii ni ya kurusha mwangaza mbali, eh?
Ah, in a boost light.
Yes, it's like a reflector.
Wow. It's a reflector.
Yes.
Amazing.
It looks like a hat. Protecting the camera.
Kofia yake.
Kofia yake. Moja na Jonathan. Jonathan, unajua unasema kwamba photography is an art.
Yes.
What does that mean?
Well, basically, photography has really come from far.
Yeah, ime evolve sana.
Imeevolve sana, eh?
Yeah.
Right now people are using images to tell stories.
Yeah.
Yes, and you see, like photography is needed in all aspects, in all angles of our lives. Eh?
Yeah.
Let's say, for example, when you're doing something simple as a wedding, you need to remember those moments.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, you need someone to capture the emotional moments, just to show that this really happened. Eh?
Yeah.
In
Akatumia, unaweza tumia kama video, kama umecapture still photos pia, si ndio?
exactly, exactly,
So generally unasema kwamba photography unaweza tumia kama kuhifadhi kumbukumbu, something that happened maybe years ago.
Years ago, yes.
Samu, kuna kitu cha kuongeza?
Kama vile mwenzangu amevyosema, photography sahihi imekuwa na it's a way of conveying our feelings.
Yeah.
Pengine leo unaweza amka unasema najihisi kwamba nataka nikae hivi. Na pengine ni mavazi.
Yeah.
Unapovalia unahitaji ile kumbukumbu.
Yeah.
So photography hapo ndo inaingilia.
Na
Mm-hmm.
Unajua photography may evolve.
kuangazia pia, yes, na kuangazia pia unaona vile tulikuwa na ile Gen Z movement wakati
Yeah, you were saying something.
Kwa reject ile ile.
tunaenda pale. Yes, you saw the way the photos were really telling a story, yeah?
Yes, yes. Yes, yes,
You
Yeah, they did
yes.
could look at a photo na
tell a story.
Yeah.
useme yenyewe hapa there is a certain feeling in this photo, okay?
Mm. Yeah.
People really want change and all that.
Yes, yes.
Yeah.
Exactly.
Okay.
Mm-hmm.
Yes.
So photography has evolved. Tumetoka kwa zile siku kulikuwa kuna studio imewekwa zile vitu za congratulations,
Kitambaa.
Yes, yes.
graduation, Na
Enzi za Kodak, ilikuwa ni Kodak kama ilikuwa nini?
Yes.
Alafu na hizi vitu za kudecorate hizi unavalishwa kwa shingo.
Kodak ile.
Zile zina reflect.
Yeah.
Mushaino.
Eh? Mushaino. My goodness, tumetoka mbali.
Tumetoka mbali sana.
And that evolution, of course, has come with so many changes, and there are photographers who didn't adapt to the new changes, na ilibidi utasikia mtu anasema nilifunga.
Yeah.
Siku hizi kila mtu ako na simu.
Yeah.
So how is it that you guys have been able to stay afloat despite that nowadays we have camera phones? As in nikiangalia hapa kwa studio, kila mtu ako na simu, camera phone.
Yeah. Kila moja Yes.
You know,
Kali sana.
Tena kali sana, by the way.
yeah.
Kweli kweli.
Inapiga shots deadly deadly.
Deadly deadly sana tu, yeah.
But of course, ni vipi mmeweza kusurvive considering kwamba kila mtu siku hizi ni photographer?
Yes.
Yeah, how do you stay relevant in the market?
Yes, now, just to start on that, I can say that this market is very big. Eh? We are so many in this country. Eh? Photography wise, watu ambao wanapiga picha na pia clients ni wengi kweli, cause unapata hatuwezi wamaliza sisi wote, unaona? So mimi peke yangu siwezi, niko na event maybe for example on a weekend, people having events, eh?
Yeah.
Okay, so you need a photographer here, there, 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 there. So there's a lot of market in this industry, eh? So in as much as tunapata tuko photographers ni wengi and all that, eh?
Yeah.
People have their different niche.
Yeah.
Okay, utapata kuna ule ambaye ana charge different, unaona?
Yeah. Kuna moja na kuna mwingine atajiita videographer. Mimi ni videographer.
Yes.
Ukimuita kwa masuala ya kupiga picha anambia, "Eh bro, mimi nafanya kazi ya videography."
Mimi na deal na video.
Yes.
Yeah.
Na kuna mwingine anasema yeye anafanya photography. Na kuna mwingine ambaye yeye anasema kwamba anazifanya vyote, by the way.
Kwa pamoja.
Yes.
Na unajua pia we charge differently, eh? Kulingana na experience yako. Unaona, ukiwa pale photographer mdogo ndio umeanza pale, unajua hata sisi tukianza tulikuwa tunafanya shoot zingine za free, just to get in touch with this, to know how the camera works and all that.
Yeah.
Sasa ndiposa after hapo unaanza kusema nipatie hii kidogo hivi hivi, ndiposa ndipo utaona mtu ambaye ana charge photography peke yake for a wedding 300,000.
Yeah. Yes.
Na the same person akiuliza photographer mwingine, atamwambia nipatie 50,000.
Yeah.
You get? So depending on the quality and your experience and what you know you're going to deliver to the client, that is what makes the difference.
Yeah.
Ah.
Okay.
So we have photographers who will tell you, mimi ni photographer wa tourism.
Yeah, yes.
I go to the park, I do wildlife. Mwingine atasema mimi ni wa events.
Yeah, mimi ni wa events, by the way.
Safari rally, you are launching a product.
Yes. Ehe.
Mwingine ni wa hizo, fashion. Mwingine atakwambia mimi ni wa products. You want good photos of your product.
Yeah.
Yeah.
Alafu kuna mwingine atakwambia mimi sasa ni wa watu.
Yes.
Call me when you're at the beach, I will take. How do you know where you're supposed to be? Is it something you pick? Ama sasa unaanza ukipiga piga picha and then unasema, by the way, mimi napenda watu. Na mwingine anapenda wanyama.
Na mimi napenda Yeah,
Unajua kuna watu hawapendi watu.
Kweli, kweli.
yes.
Kuna watu hawapendi kudeal na watu. They prefer taking shots of cars and animals. How do you know that that is your calling?
Kwamba this is the right niche for me.
Yeah, inategemea na passion yako.
Yeah.
Kuna ule mtu ambaye ukimleta mahali kuna watu wengi anatetemeka, anaogopa, ako anxious.
Ako anxious, yeah.
Yeah.
Na kuna ule ambaye anapenda nature, anataka kujiexpress. Pengine unampeleka pale national park, anapenda akiona simba hivi anakuwa very creative.
Yes.
Unanielewa? So with time, okay, tukianza sote tulikuwa tunapiga watu, lakini with time unaenda ukievolve.
Yeah.
Unajua, "Ai, hii laini si laini yangu hii."
Yeah.
We kama sasa hivi line yako ni gani?
Mi napenda watu.
Napenda watu.
Napenda kuongea na watu.
Yeah.
Kwa hivyo mi nafanya portrait na events.
Aha.
Naam.
And you?
Yes, basically tunafanya vile amesema, portraits, Events, that is for watu ni sana sana fashion photography, because I love bring the beauty when someone is feeling that they look lovely.
No, portraits and events. Aha, okay. Yeah.
Alafu na pia wedding photography.
Okay.
Na Jonathan, kuna I believe kwamba katika photography huwa mnafanya both men and females, ndio?
Yes.
Kweli kweli.
Lakini watu wanasema kwamba wapiga picha wanapenda sana kupiga picha wanawake.
You know, well, si ati tunapenda, eh?
Yeah.
The experience that we've had,
Yeah.
Naam.
unapata, let's say for example, it's maybe a simple example like a baby bump, eh?
Yeah.
Msichana amekuja na mtu wake. Mtu wake amekuja tu na nguo moja peke yake, hiyo yenye amevaa tu, anasema mimi nipige tu na hii peke yake.
Alafu anapotea bana.
Juu, alafu anapotea, anaenda anakaa kwa kichaka huko, tukimaliza
Anasema mkimaliza mniambie.
Anakuachia hapo anaenda.
anakwambia amekuachia msichana wake mpige picha. So
Kimaliza mnipigie.
Mkimaliza mniite.
mkimaliza mniite. So ni kama wanaume hawapendi picha sana.
Clients wenu wengi ni wanawake.
Sana sana.
Kweli kweli.
Okay.
Yes.
Si ati nyinyi ndio mnapenda, ni sisi
Sio sisi.
Na wale sumbua zaidi ni kina nani?
wanaume.
Eh?
Tutapigwa mawe tukiwasema hapa.
Nasema tu kweli.
Anasema tu.
Wale ambao labda wako na kazi nyingi.
Yes.
Anakuambia ai ai.
Kwanza unaweza piga piga ambia mbona umeedit sana?
Akina dada hao ndo wanapenda picha na bado pia wao wanateta sana.
Mbona hiyo light iko?
Hebu niulize, unajua sasa tumefika kwa dunia ambapo unaweza ona mtu ukimwona live anakaa tu yeye.
Mara mingi hiyo.
But hizi picha hizi mkisha edit, paja halina hata dimples. Stretch marks zimepotea. Ni baby bump.
Zimepotea
Unajua paka mimi wanajiuliza.
Yes.
Kwani mimi peke yangu nikipata ujauzito nakuwa na stretch marks? Unaona tumbo soft.
Hawana, hazionekani kabisa.
Tumbo kwapa kama linaning'inia kidogo linachongwa.
Linachongwa.
Zinachonga vizuri.
Eh?
Na kama mtu alikuja na kitambi anakuwa na flat tummy.
Kuna flatami.
Na yule ambaye hana makalio
Ameongezwa.
Imeongeza.
You guys.
Do you do this at the request of your clients or it's just something you do?
Oh, is your creativity?
Yes.
Oh, how does it happen?
Well, eh?
Unajua saa zingine ukiwa kwa session na client, maybe tuseme for example, maybe tu ako na katumbo tu kake kazuri pale.
Yeah. Nafinya kidogo.
Yeah.
Anakwambia, unajua sasa yeye ako very insecure.
Kabeli kabeli hapo nini? Yeah.
Wewe unaona ndio ako vizuri, lakini atakwambia, hey, Jonathan, nautoa hii tumbo, eh?
Yeah. Finya.
Kafinye tu kidogo.
Finya, sitaki tumbo ionekane.
Na wakati unampiga pia hajapumua.
Kidogo tu.
Hapumui jamaa.
Hapumui.
Na kuna wale wanakuambia Jonathan, ongeza kinyambisi.
Kidogo.
Are you guys, are you serious?
Yes.
Yeah, tunaongeza tu.
Mnaongeza kini nyashi, mnaongeza nyashi kwa nini?
Hiyo ndo kazi.
Wanaongeza nyash kwa picha.
Si ni Photoshop.
Hiyo ndio kazi hiyo.
Hiyo ndo kazi sasa.
Bro bana.
Na kuna wengine wako figure 11 mnawawekea figure 8. Kweli uongo?
Hivyo ndio
Very
Unamtengeneza anakuwa
wanasema.
good.
vizuri.
Yes.
You guys, mnatuhadaa wanaume.
Eh? Yes.
Unajua ile challenge yenye tunapata ni kwamba wakipost hizi picha, there is a certain target ambayo group ambayo wameiweka at the back of their mind, target audience basically.
Yeah. Target audience. Yeah.
Unashangaa mtu kidogo umemuona na mzinga.
Yeah.
Mkikutana na mzinga hapo.
Haupo.
Hakuna.
Ni photographers. But of course, I mean, you listen to the client. But inafika mahali pia kuna client unamwambia, if we do that, we will distort your photo. Do you?
Wengi wajua saa hii society, kama hii age ya social media,
Yeah.
Yeah.
we are selling perfect.
Perfection.
Yeah, perfection. Kila
Yeah.
Yeah.
mtu anataka akiangalia kama ni mbele yuko sawa,
Everyone wants to be perfect.
Yeah.
upande ule mwingine pia wa Githurai yuko
Nyuma kingine pia uko sawa, uko
Kama magoti ni
sawa.
sawa ya.
meusi, mnayaosha
Unaona?
Hana magoti, hata wengine wanakuambia sitaki kuona hilo goti, toa kabisa nikae vizuri, unaona?
jamani. Unatoa goti.
Inakuwa smooth kabisa.
Ay,
Anataka ikuwe smooth.
Smooth kabisa.
Wow.
hey.
Yes.
Na rangi pia mna boost. Mtu anakuambia
Well, unakuwa
Hapo sasa.
nifanye light kidogo.
brown kidogo.
Hey.
Yes.
Wow.
Yes.
Na sisi wanaume tukisema nataka niweke ndevu.
Hapo kwa ndevu itabidi
Hiyo.
So, sasa kama mnaweka nini nyash na mnaweka figa, mbona mimi nikisema oya bwana Jonathan, hii picha mazee niweke wa six pack mazee, alafu
Six pack kidogo.
Now,
niweke kidevu kidevu ndio niweke ndevu hapo.
yes, now you know, on that, it is well, it is, I can say it is possible, yes.
Yeah. Yeah. Au unaweza niwekea ndevu?
But inawezekana ndio, but tunatakanga ukue as natural
inawezekana ile.
Ikae natural,
as
As possible.
yeah.
Alafu wanaume wengi wanapenda hiyo simplicity.
possible, eh?
Wanapenda
Simplicity.
Yeah.
simplicity. Alafu kuna sasa, unajua, najua nyinyi si fundi.
Lakini mambo ya kuvutana hii.
Fundi wa kushona hivi.
Picha zangu, picha zimekaa one week. Eh?
Hapana,
Hapana.
Kwa hii industry kuna kitu kama hiyo?
Let me tell you what happens when you reach to that point with a photographer. Now the thing is, unaona mimi nikikwambia kuja studio session nipatie 10,000, change outfits mara tatu, nitakupatia picha 10. Sasa umekuja umenegotiate, umekuja unataka kunipatia 2,000, 5,000, hata nitafeel ni kama sijafanya kazi ya maana sana hapo.
Hata ile nguvu ya kufanya editing pia utakuwa motivation,
Hata hiyo motivation
Motivation hiyo.
utakuwa na yeah, yeah.
hakuna. Lakini wewe jaribu kufika hiyo bei ambayo mimi nakuitisha. Tumefanya shoot leo, kesho unaweza pata picha zako.
Okay.
Unapata.
So umesema ni bei watu wafike.
Yes, alafu sana sana
Si sana sana bei. Sisi huwa tuna deliver on time.
sisi tuna deliver on time, eh? Cause tunataka hata kama utanyonga mtu mahali, umetunyonga ati oh, niko na hii, tutakupatia picha zako in as much as tunajua hapa Tunaenda sana ndio, lakini atarudi, marafiki wake pia wanaweza kuja.
Tumeenda sana.
All right. Nadhani guys, tukirudi kuna wanafunzi ambao sasa hivi wako kwenye vyuo vikuu. Na unajua in media industry, media is very broad by the way. Kuna broadcast, kuna print, somewhere unajua, hata wewe Jonathan natumai unajua. Lakini kuna mtu ambaye yeye atakuwa anasema kwamba anataka kuspecialize kwa photography, anataka kuwa photographer. Kwa wakati wenzake wanasema mimi nataka kuwa mtangazaji, mimi nataka kuwa mtangazaji kwenye runinga, mimi nataka kuandika kwenye gazeti. Kuna mmoja anasema mimi nataka kufanya nini? Nataka kuwa photographer. And of course sasa hivi tunajua tuko katika area AI pia inatumika pale, you understand? So tukirudi mtakuwa natuambia, je, for a student ambao sasa hivi yuko kwenye campus, photography inalipa ilipi jamani, eh? Is it a career that somebody anaweza sema kwamba mimi I want to venture in this?
In the meantime, we take a short break. DJ Genius on standby. We pay bills. Genius anafanya chiki chiki kidogo. Alafu tunarudi kwa wageni wetu. Ones and twos, Nzule Makosi hapa.
Of course I go by the name the Doc Rita Victor Kumwa hapa.
Na ndani ya studio tuko na wageni wetu.
Bila shaka tuko na Sami Kiprop hapa ndani ya studio bila shaka, and of course tuko na Jonathan Makori ndani ya studio ambao tunazungumza kuhusu maisha ya photography as an art by the way, kwa sababu kuna watu ambao kwamba they can tell a good story Through photos, by the way, you understand?
Through photos. Absolutely. Let me ask, bado watu wanakuja wanasema nataka unitengezee album, wana print picha. Unajua hizi picha za ambazo tunapiga ambazo unaweza zi access baadaye kwa ni Google Google Store or whatever they call it, ama unaweza save kwa flash disk ama ukuwe nazo tu kwa simu.
Yeah, Google Store. Yeah, unaweza store,
Unajua imefanya watu wengi hawana album.
Naam.
I think mi hata sijui mara ya mwisho niliprint picha ni lini. I don't know. Watu bado wana print picha wakiweka kwa album, wacha kwa frame, kwa album.
Technology imesonga. Hapo awali tulikuwa tunatengeza album.
So now what do we do? Because ukipoteza simu picha pia zimeenda. What happens?
Saizi, kuna kitu kinaitwa jina linapotea. Tunawatengezea photobook.
Oh, photo book. Si album.
Sasa hii si album,
Photobook.
It's a book.
Yeah, it's a book ambayo
How does it look?
Hii nasikiza for the first time by the way.
Photo book?
Photobook.
Ni kitabu.
Ni kitabu, picha zimeprintiwa kabisa ambazo ni permanent, si kama zile za kitambo ambazo mtu angekuja kutembea kwako kama mgeni alafu anang'oa.
Unatoa unamwambia angalia.
Kwa hii picha, acha nichukue hii.
Niko
Alafu bado kuna negative.
Ah, negative.
Siku hizi hamna.
Unajua picha ingepotea.
We.
Unaangalia negative, unaenda kwa jua. Unasema ndio hii, ndio hii.
Unarudi kuosha ile.
Unaenda una print. Hakuna negative.
Ziliisha kitambo.
Hey.
Zinakuja after 2 weeks.
So photobook tukitaka tunapata.
Photobook unapata, alafu pia bado unapewa in soft copy, unaweza pewa kwa flash disk.
Okay.
Mnaweza tumiwa kama link kwa Google.
Can I bring my photos? Picha zangu ambazo nime collect over time, but I want you guys to print them. Is that a possibility?
Yes. Tunafanya hiyo kabisa.
Ukaweka kwa photobook, eh?
Tunakutengezea kumbukumbu mzuri. Naam.
Wow.
Jonathan, sasa hivi umefanya photography for how long?
Well, photography tulianza tukiwa it's been nikiingia campus, that was around 2010 huko, eh? Yes, 2010 ndio ile unajua tulianza, as you said, it's a journey whereby you get to realize What kind of photography you want to do. So me, I started doing videos and all that. Unaona ma music videos, wasanii pale, nini nini.
Yes.
Unakuja unaona hapa hii kuna kazi mingi sana.
Yeah.
Nikajaribu picha polepole, tukaanza kuona, oh, okay, kumbe I can tell a story using photos, eh. So with time I developed that passion ya kutell a story in photos, eh.
Na ni kitu ambacho umesomea kabisa, is your career, kitu ambacho wewe shuleni umesomea, ama is a passion that came along the way beside vitu vingine ambavyo umesomea?
Because of sometimes passion can come hakuna kazi.
Now, yes,
Yeah.
Umesoma but kazi hakuna.
Kazi yenyewe.
Unasema wacha nijaribu kitu kingine yani.
Sasa unajua, the interesting thing is, unajua kuna there is tumetrain watu wengi sana, eh? Wale ambao wametoka shule, wamefundishwa tu, unapata the basics na
The basics zile.
Basics.
Yeah.
unapata kwenye darasa unapata aliona kamera mara moja ama mara mbili peke yake.
Yeah, it happens.
Ni ukweli,
It happens.
Shule nyingi zinafunza na hazina hata hizo.
shule nyingi ni hivyo, hakuna equipment, mnasomeshwa tu, hata kama ni kamera mnaonyeshwa kwa picha.
Yeah. Kamera 1990.
Kamera yenyewe hata unaonyeshwa kwa picha, hii ndio kamera inakaa hivi.
Unaambiwa hii inapiga video hii.
Hii ndio mzuri na video, lakini haujaiguza.
Na una rekodi na camcorder.
Yes.
Camcorder.
Yeah.
So watu kama sisi, mimi na mwenzangu hapa, interestingly tulisomea yetu kwa YouTube.
Yeah.
Tulisoma, waambie tulisoma.
Tulisoma ndio sana kwa YouTube. Yes.
YouTube University.
Okay.
YouTube University.
Yeah.
Yes.
Wow.
Sisi hatukuingia darasa. Mimi nimefanya Bachelor of Commerce, nimefanya CPA, na
Yeah. But see, the CPA and the comms degree is helping now in your business.
yes, na tunaendelea na ndio maana tunasema watu wasome because that aspect of education, it gives you an upper limit, it broadens your thinking capacity,
Yeah. Thinking.
Yeah.
Yeah.
it places you somewhere
Kweli kweli.
Yeah.
than someone maybe ulifika mahali ukasema sisomi. Those two people cannot reason the same.
Na Jonathan, on the same note, kabla turudi kwako Sami, umesomea CPA, mambo na hela kabisa.
No.
Wewe ni akina Mbadi huko, watu wa finance kule.
Yes.
But here ume venture na ume major in photography, si ndio? I mean, wakati wewe unafanya photography na kuna kitu kingine pia umekisomea, and I believe kuna mzazi mahali ambaye aligharamika kabisa kwamba mimi mtoto wangu nataka kusomea kitu fulani. Uliconvince vipi mzazi wako kwamba mimi umenisomesha hiki but hiki ndio nataka mimi. This is what I want to do. This is what I want to be.
Yes. Now, well, unapata saa zingine ni ngumu ndio, eh? Kama mara yangu ya kwanza, wakati zile cameras digital zilikuwa zinatokea, kulikuwa na kamera ambayo ilikuwa inaitwa 5D Mark II. Hiyo time sasa ndio ilikuwa imetokea nikiwa campus.
Yeah.
Sasa nikamwambia mzazi ni aje sasa niko campus. Nikamwambia mzazi mimi nataka kufanya hii, na kuna kamera nataka kununua. Ukinisponsor ni sawa.
Yeah.
Akasema oh, nini story nini nini, akaniuliza ni pesa ngapi, nikamwambia tu wewe.
Hey. Hey.
No.
Unajua unahitajika mahali ukimaliza shule, eh?
No, I'm sure at the back of mind alikuwa anauliza sasa kamera na finance.
Hey.
200,000.
Na shule ni school fees nitalipa
And that was in
School
ama
2010.
2010 huko 20
20 zina bei.
Yeah. It was a lot of money then.
it was in a bay, eh?
Yeah.
Yeah.
Sana sana sana.
Yeah.
So nowadays, just let if someone feels like I can make it in this industry, with what I love doing,
Yeah. Yeah.
Yeah.
let them do it.
Let them do it.
Okay.
Na hiyo 200 najua ulirudisha.
Yeah.
Na maradufu.
Kitambo.
Ah, ulirudisha mara.
Sam, what about you, bro? What about you, bro?
Hata mimi nimefanya very different course, eh. I'm a pharmacist by profession.
Sasa madawa.
Mimi ni madawa ni
Hey.
Kaka, hauna chemist mali.
nini?
Hakuna chemist mali.
Sasa hii famasia inaingiaje kwa upigaji picha?
Kwa kupigaji picha.
Sasa unajua kitambo, growing up, kama mi mahali natoka, yani ungeangalia pale ule ni kwa mwalimu anakaa vizuri, ule pengine ni daktari, unaona?
Yeah. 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 Yes.
So kulikuwa na wale watu ambao tulikuwa tunaangalia kama kioo, tunaangalia, nikigrow up naweza taka kuwa kama mtu fulani.
Yeah. Yeah. Yes.
Lakini sasa umemaliza shule, umekuja campus, you start realizing kwamba uko na passion different. Lakini sasa usha enroll, alafu ile ni ya mzazi tena.
Yeah.
So unapiga ile ilikuwa ya mzazi ile.
Oh, ile ni ya mzazi, ile si yako.
Hivyo ndo wao wanasema.
Hii ni ya mzazi.
Hii mlinilazimishia, si yangu.
Nitawafanyia.
Ndio hiyo.
Unawafanyia alafu nifanye yangu.
Nifanye yangu.
Okay, interesting.
Alafu unajua pia,
Unajua, yeah.
photography in other developed countries, unapata they pay a lot.
Yeah.
They are among the top ranking On the creative industry, yeah?
Yeah.
They are among the top paying jobs, eh? As opposed to unapata finance. So the creative industry iko pale.
It's very high.
So us here we will like to change that narrative, eh?
Yeah.
Pia sisi unajua pia waone pia photography unaweza jilisha nayo.
Kabisa. Unaweza jijenga nayo.
Exactly.
Kweli kweli.
Kwa dunia hii ya akili mnemba aka AI, unaweza kupata labda mtu amechukua picha yako akaimodify,
Yeah, akili mnemba, yes. AI, yeah.
Yes.
ama picha ambazo nyinyi mmepiga, ama mtu akachukua picha yako akaitumia. Sometimes unaona mtu ameiba picha,
Yes.
Kweli kweli.
labda ni picha ya harusi, mmeenda mmepiga picha supu sana ya labda mahali watu wanaserve chakula, labda pale keki iko,
Iko mingi sana. Mm.
Yeah.
alafu mtu akaenda akachukua akaweka kwa peji yake, kasema our work.
Naam.
Kwanza akaenda akabandika namba hapo, call us.
Kwa kazi yako, by the way.
How do you deal with that?
Tumepata hizo mingi sana, eh? Unapata, well, it's a challenge, eh?
Yeah.
But now, hata sisi tukianza tulikuwa tunapenda sana kuweka ile logo, eh? Unaweka logo, yes, sasa alafu unajua ilifika mahali pia unaweka logo karibu na skin ya mtu ndio mtu hata akienda kutoa asitoe.
Inaharibu picha. Yeah. Yeah.
Yeah.
Unaona?
Isitoke, yeah.
But sasa now ilifika point like tumefundisha watu wote nini nini. Unapata at times unaweza fanya when you are having a workshop with your fellow, with now your other photographers that you are mentoring, eh? Some sessions you let them use the photos, okay?
Yeah.
Cause they were there yeah, to learn and all that.
To learn.
Unapatia wewe shika enda, shika hii session, this is what you paid for,
Go market yourself.
Okay.
yes, go do it, eh? Ilifika point tukacha kuweka logo because na watu wameiba mingi,
Competition.
Yeah.
unapigwa screenshot, oh.
Alafu bei anaweka picha kazi mtu alilipia 100,000 anasema anataka
Kazi kali alafu
10,000.
8,000 au 10,000.
Wow.
Naam, ndio ni challenge, but at times unajua pia hata ukiconfront mtu nini, it doesn't help in as much as you can do it legally, eh?
Yeah. Yeah.
Yeah.
So at times you can let it pass
Unachoka.
Yeah.
if it's not
Guys, producer wangu ananikumbusha hapa kwamba kuna swali ambalo tulikuwa tumeuliza awali kwamba kuna wanafunzi ambao sasa hivi wako kwenye campus.
Yes.
You see, you guys mlienda campus na kila mmoja akasoma kitu kingine tofauti kabisa. But I believe kwamba majority of what is bringing the food on your table right now ni hii kazi ambayo unafanya, photography. Kwa nimeuliza kuna mwanafunzi ambaye yeye anasomea photography, amemeja kabisa kwamba yeye anataka kufanya photography, especially ambao wapo kwenye School of Journalism. Is it paying? Is it something that kama mtu akikuja, you see, kama sasa hivi mtu anaweza kuja akaniuliza, hukumu utangazaji unalipa? Ako labda na mwanafunzi ambaye yuko kwenye campus anasomea utangazaji.
Kweli kweli.
Sasa kuna mwanafunzi ambaye sasa hivi anawategea sasa hivi ako kwenye campus, ako campus anasomea photography.
Kweli kweli.
Is it something that unaweza advise somebody kwamba, hey guys, mazee, una life yako inaweza depend na hii kitu na ukalisha family?
Inalipa. Mi naweza sema kwamba photography unaweza ichukulia kama kazi nyingine.
Yeah.
Inalipa so long as uko na discipline na akikuja, soko ni kubwa.
Yeah.
Kuna unahitaji photographers in so many aspects of our lives.
Yeah.
Kuna mtu anapanga harusi sasa hivi, kuna mtu anataka apigiwe products zake azi market, kuna mtu ako na event kesho.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo soko iko. Cha msingi ni awe na discipline na focus and then identify niche yake kwa hii industry.
Kwa sababu naona siku hizi hata club siku hizi pia wako na photographers.
Yeah.
Unlike kama kitambo.
Yes.
Ukienda sasa hivi, ukienda club hivi usiku unaona kuna photographer anatembea, ana capture the moment.
Siku hizi hata kuna birth photographers. Wakati mama anaenda kujifungua, naambiwa ikipiga nduru piga.
Ayo bwana.
Okay, capture.
Eh? Mtoto akitoka piga.
Capture.
Piga hiyo.
Lazima kuwa na hiyo TBT.
Mshawaipata ofa kama hizo? Ofa deadly deadly. Eh?
Za kushtua.
Tunazo changamoto.
Moto hizo, lakini sisi unajua as long as umejua kile unapenda kufanya, uta stick tu na hiyo.
Yeah. Absolutely.
Unajua unaweza ambiwa fanya wildlife photography, eh?
Yeah.
Kweli kweli.
Useme hii mi siwezi enda kukaa kwa msitu. Unaona kuna ule mtu anapenda, anataka kwenda akae hata apande juu ya mti angoje.
Sure. Na kuna mtu anapenda nature. Angoje simba.
Ako comfortable na hiyo.
Unaona?
Okay, tukimalizia labda kwa mtu ambaye ajui atawapata wapi kazi zenu, kwenye mtandao, labda kwenye where your office is at. Yeah, mnaweza kutuambia.
Okay, well, tuko na two companies here. So kuna Elegance Photography na kuna Najos Photography, yeah?
Naam.
Najos Photography, yeah? So studio we are located in Utawala, Shooters. Hapo ndio mahali utatupata. Ukitaka any inquiries, pages zetu zote on our social platforms, TikTok, Instagram, Facebook, Najos Photography na Elegance.
Na Elegance Photography.
Elegance Photography.
Okay.
Naam.
Naam.
All right, shukrani sana guys for coming through mazee. Na nadhani kwamba the biggest challenge right now ni kwamba the world is evolving. Na anybody sahi anaweza kuwa photographer. Msee akiwa na photo na picha na simu kali anaweza piga picha. Lakini eh?
Let me comment on that.
Yeah.
Unaona ukiambiwa simu iko na 100 megapixels.
Yeah.
You know 100 megapixels kili inamaanisha hiyo it is something totally different from a 100 megapixels ya kamera.
Yeah. Ya kamera.
Yes,
The quality.
Quality si same.
those ukipata hata picha unaambiwa oh, 50 megapixels, eh?
Yeah.
Haiwezi fika kama kamera ya hata 20 megapixels. Those are two different things. In as much as in your eyes, unajua screen resolution kama ya hizi simu tunatumia zimetengenezwa zikae vizuri, unaiona ndio hii inakaa vizuri, too good to be true.
Yeah. Yeah.
So inakaa safi sana. But now ukicompare na kamera now unapata
Kwa hivyo hapo watu tunachezwa, eh?
Hapo mnachezwa.
huwezi ambiwa simu ni 100 megapixels.
Ukiangalia kazi yenye imefanywa na kamera alafu na ya simu, vitu
Yeah, na simu is a bit
Kuna
viwili
Huwezi shoot right na simu.
tofauti.
tofauti sana.
All right. Guys, thanks so much for coming through. All right.
Yeah. And we wish you all the best.
All right.